Kwenye eneo la shule naona mmeyaona magorofa sasa hivi imebadilika sana sana eneo letu. Kila pahala, kesho kutwa tunahamia dakhalia hizo hapo. Watoto wetu wanaopasi tutawasimamia, watoto wetu wanaopasi watasoma pale, hawatalipia chakula, kitanda kitakuwa kipo, godoro litakuwa lipo, hakuna mzazi atanunua hicho kitu. Sawa jamani? Na pale tumewaekea shule gari mpya brand new ipo pale, na dereva anatoka ndani ya jimbo letu. Ikitokea dharura, mtoto wetu amepata shida jioni, analazimika kupelekwa hospitali zaidi ya Kendwa, gari ipo, mafuta yapo, hakuna mzazi atachangia kitu chochote. Mnanielewa? Kina mama wa Kirimdomo na kina baba, najua wengi wetu ni wajasiriamali, vikundi vya ushirika, ndivyo jamani? Tutawawezesha, tutakupeni mikopo isiyo na riba, mfanye biashara zenu, mfanye ujasiriamali wenu, lakini tutawaletea wataalamu wawafundishe hicho ambacho mnataka kukifanya. Nimesikia Kendwa hapo pana mikopo inaitwa kausha damu. Unakwenda kukopa 600,000, unaambiwa ulipe 700,000 au 670,000. Hiyo marufuku kuanzia tarehe 29. Ukituchagua sisi, ukaenda ukikopa, utakwenda kukopa kwa hiari yako, hatutakuzuia maana nafsi yako, lakini sisi tutaweka fungu ambalo kina mama kina baba utatuambia mradi unaofanya, tutakuja kuukagua, tutaleta wataalamu watakufundisha, tutakusaidia ili uendelee vizuri. Kina mama, kuna miradi mingi ambayo nyewe mnafanya, kuna kazi nyingi nyewe mnaweza kuzifanya. Vikundi vyenu tutavisimamia na tutahakikisha tunatoa kipaumbele kwenu na mtaweza kufanya kazi hizi vizuri.